Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watukufu watazamaji, tunaendelea na kutoa zawadi mbalimbali ambazo kwamba zinanufaisha umma, haswa katika gonjwa hili kubwa la kukosa kuhifadhi baadhi ya mambo, baadhi ya masomo na kutokuwa na fahamu. Leo ndugu zangu, kutokana na utandawazi namna ulivyoenea, kwa hakika ni sababu kubwa ya vijana kukosa fahamu na kukosa hifadhi, kukosa kuhifadhi mambo, hivyo kupelekea vijana wengi wanafeli sana katika mashule na katika madrasa. Kwa hivyo wanachuoni wetu wametuwekea visaidizi vingi, wametuwekea visaidizi vingi. Katika hivyo anasema lilhifdhi walfahmi, katika vitu vinavyosababisha mtu kuhafidhi na kufahamu, anasema ni kuchukua mtu zile sabu tamrati, unachukua tende saba, sabu tamarat, utachukua tende saba. Taktubu fil ula, utaandika katika ile tende ya kwanza maneno haya kwa maandishi madogo madogo, kwa kalamu ambazo kwamba zinaweza zikaandika maandishi madogo kwenye tende. Rabbi zidni ilma. Na hizi ni dua ambazo wameziomba mitume. Rabbi zidni ilma, Bwana wangu nizidishie mimi ilmu. Kwa hiyo ka kipande haka ka aya utaandika kwenye tende moja, rabbi zidni ilma. Waislamu, hii Qur'ani wallahi ina faida nyingi sana, kama alivyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta, chukua katika Qur'ani aya unayoitaka kwenye jambo ambalo wewe unalihitaji. Leo mtu akiwa amekosa fahamu, Waislamu bado yapo mambo hayo kwenye Qur'ani. Kuna watu tayari wameshaomba hivyo vitu katika Qur'ani. Kwa hiyo katika tende hizi utaandika tende ya kwanza rabbi zidni ilma, wa fi thania, na katika tende ya pili utaandika wa'allamnahu min ladunna ilma, wa'allamnahu min ladunna ilma. Mwenyezi Mungu anasema tukamfundisha kutoka mbele zetu ilmu. Wa fi thalitha, na tende ya tatu utaandika qala lahu Musa hal attabi'uka, hal attabi'uka ila rushda. Aya hii ambayo kwamba inapatikana ndani ya Suratil Kahfi. Sawa eh? Haya, wa fi rabia, na katika tende ya nne utaandika aya inayosema rabbi shrah li sadri, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Aya zenyewe zitakuwa fupi fupi kwa kiasi cha ile tukio lenyewe la kuomba la kutaka fahamu na hifadhi. Aya ambayo dua ambayo ameomba Nabiullahi Musa, rabbi shrah li sadri, bwanangu nikundulie mimi kifua changu, wayasir li amri, na lifanye jepesi jambo langu. Wa fil khamisa, na katika tende ya tano utaandika kipande cha aya kinachosema sanukuriuka fala tansa, sanukuriuka fala tansa, tutakufundisha wewe Mtume Muhammad, fala tansa, wala hutasahau, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kipande kama hicho utaandika katika tende ya tano. Wa fi sadisa, na katika tende ya sita utaandika allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana, Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, jambo asilolijua. Wa fi sabia, na katika tende ya saba utaandika Ar-Rahman allama al-Quran, yani Mwenyezi Mungu mwenye jina la Rahman allama al-Qur'ana, amemfundisha mwanadamu allama al-Quran, amemfundisha mwanadamu Qur'ani. Ar-Rahman allama al-Qur'ani, yani Mwenyezi Mungu amefundisha Qur'ani, amemfundisha Qur'ani. Kwa ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo yanasaidia kuhifadhi, kuwa na fahamu na kuhafidhi. Lakini nyingine anasema lilhifdhi, hii kwa ajili ya kuhifadhi utafanyaje? Asema khudh lisana alkabshi, Chukua ulimi wa kondoo, khudh lisana alkabshi, chukua ulimi wa kondoo, kabshi alfahali, ambaye kwamba ni dume la kondoo. Wataksimuhu ala thalathati aqsam, utaligawanya katika mafungu matatu. Baada tabkhi, baada ule ulimi kuupika, unaupika ulimi wa kondoo, kondoo dume, kisha unaukata thalathata aqsami, vipande vitatu. Baada tabkhi, baada ya kupika. Wataktubu fil ula, utaandika katika kipande cha kwanza, waqul rabbi zidni ilma, qul rabbi zidni ilma, katika kipande cha kwanza cha ulimi utaandika maneno hayo. Wa fi thania sanuqri'uka fala tansa, utaandika katika aya inayosema sanuqri'uka fala tansa. Wa fi thalith, katika kipande cha tatu, allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ya'kulu kulla yawmin ala riq, atakula kila siku kipande kimoja, thalathata ayyam, siku tatu. Atakula thalathata ayyam, siku tatu. Fa inna kulla ma yasma'hu, hakika kila kitu ambacho atakisikia, yahfadhuhu biidhnillahi tabaraka wa taala, atakihifadhi kwa idhini ya Allah subhanahu wa taala. Waislamu, hizo ni faida tunatoa bure kabisa. Basi fanyeni hayo, wallahi watoto watakuwa na hifadhi kubwa, watapata makisi nyingi katika mashule. Falhamdu, watapata division 1, wataondoa mambo ya division 0, hakuna hicho kitu kwa sababu ya faida kama hizi. Wallahi anayeweza afanye hayo, asiyeweza basi inshallah taala basi atatupigia simu kwa namba zetu 0714 13 0714 13 45 22, au kwa namba zetu za Halotel 0620 85 15 65. Ndugu yenu Nuruddin Ibn Hemed Al-Muhanawi, napatikana hapa Tanga katika wilaya ya Handeni. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.